Mwadadu.
Ulichofanya sio naimba, tunawasamini.
Mwadadu. Mwadadu. Mwadadu.
Tuda, nazidi kukupenda kila siku inayoitwa leo. Moyo wangu umeuteka. Mtazama, nashindwa hadi kufanya kazi kwa sababu yako. Tuda, umenipa nini?
Napenda pia Mwadadu, na ndio maana napenda kila muda niwe na wewe, kwa sababu ni mwanaume unanifurahisha, unaniridhisha. Unaelewa mwenye, sisi kuongea vyote. Mwenye sometimes unaniambia uko busy, sijui kuna sehemu unaenda bwana, wewe unanichanganya
Ah, Tuda, namwomba Mwenyezi Mungu malengo yangu yaje yatimie, nibadilishe kazi. Hii kazi ya bodaboda ndio inanisababisha mimi nakosa muda wa kutulia na wewe.
kweli.
Tazama ninavyoishi kama kipepeo.
Ay, unajua mashairi wewe unanichanganya tu hapo.
Hamna.
Wewe mashauri yako ndio ulionitongoza nikakubali muone. Ah, wewe acha tu. Wewe noma. Ona sasa unaniumiza muone.
Hii jamani, pole pole baba, pole.
Sitaki.
Ah, kuna siku nilikuwa nakuja kwako, kufika njiani nikapata abiria. Sasa hivi vitu havitakiwi kwenye mapenzi yetu, tunatakiwa tuende na ratiba, tunaonana tunaonana,
Kweli. Kweli, maanake kila muda nikipiga simu mara niko wapi, mara niko na abiria, mimi nakosa hata muda mwingi wa kuenjoy na wewe. So ndo unaenda kule kule au?
twenzetu basi. Taposema mimi nadhani tutafute loji yoyote ambayo itakuwa iko nzuri kabisa, tupumzike
Alafu wewe kila siku unanipiga chenga chenga wewe bana, kwa nini tusiende kwako?
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kwa kweli mapenzi shikamo, sio moyo nilimpa mpaka roho, mwaga mapesa kumbe nyo najidanganya. Never let you go, Kiingereza kingi marano, kumbe nje watu wanapiga show, mimi akanichanganya. Ukisema sikukufikisha uongo, sio kwa yale mabusu, wala sio penzi la mchongo, zima sikukupa
nyumbani. Huu muda nadhani tutumie tu, mimi naona nyumbani kama patakuwa mbali. Hapa hapa maeneo hapa tunaweza tukapata loji ambayo nzuri, tukapumzika, tupate na chakula nyumbani, ufike uanze kuwasha gesi upike.
Kwa hiyo kuko mbali sana.
Hapana, no, sio mbali sana, lakini
Kwa hiyo nataka mizaga mwano tu. Tuondoke. Eh, unatari.
mke wangu Zuhura, mbona umeshindwa kutulia ndani, umekuja kukaa nje hapa kwenye mti? Alafu mbona unaonekana mnyonge? Sijakuzoea hivyo, kuna tatizo?
Ulikuwa wapi?
Sasa mke wangu, nadhani mimi nitakuwa wapi zaidi ya kazini? Mimi nilikuwa kazini napambana, mke wangu. Wewe unaona hali yenyewe ilivyokuwa ngumu sasa hivi, bila kupambana unafikiri itakuwa
Umeingiza shilingi ngapi leo? Na mbona simu yako nilikuwa nikipiga haipatikani?
changamoto tu, ila kikweli leo kazi ngumu sana mke wangu.
Yaani tumekaa hapa tunapiga story tu na washikaji, yani kazi hakuna kabisa sipakii. Yaani hapo wewe mimi nimerudi na buku tu, hii ndio nilorudi nayo. Na ndio maana pia umeona nimekaa sana yani. Na hata hivyo.
Naomba hilo buku. Kumbuka kuna malazi. Alafu endelea kuzima simu hivyo hivyo.
Shogangu nisuke nywele ndogo ndogo.
Shoga yangu sijali.
Unaona nywele zangu mbele zilivyokatika?
Zinakatika zinakuwa kama kipara cha mzee.
Ah we.
Shoga yangu, yaani wewe acha tu zivyokatika.
So hivyo bana.
Ni hatari.
Ila ndo nisuke. Usinifinye. Kwanza taarifa.
Nywele zako nzuri hatari.
Ndiyo, ila usinifinye.
Karibu baby, hapa ndo nyumbani kwetu, naishi mimi na mama yangu. Ila usio na wasiwasi. Mama yangu kasafiri. Kwa hiyo ingia kuwa na amani kabisa mpenzi wangu. Wewe unashangaa nini? Mbona hamna mtu?
Wala hata usijali.
Taratibu ha?
Wewe shoga yangu vipi?
Mume wangu vipi?